Hey, my brother Kingpin Babu Owino, party leader, doctor, lawyer. Siku hizi una complain sana, siku hizi unalia sana. Hmm? Si uzae mtoto aitwe Raymond Omolo. Eh? Nimesikia umesema unataka kuita maandamano Kisumu, watu wa Kisumu watoke waende maandamano. Sinafikiri unakuwa gavana Nairobi tena maandamano Kisumu, kwani Kisumu hakuna leaders? Eh? Tena unaita maandamano Kisumu, si ungeita hiyo maandamano Nairobi ama ungeita maandamano Nyeri ama Murang'a juu wale wasichana walikuwa na mock Raila Odinga ndio mnashinda nao. Ama ungeitisha hiyo maandamano Bungoma kwa Secretary General yako nani Sifuna. Wajaluo yani unaona tu Wajaluo wa Kisumu ndio wamekuwa wajinga juu walijaa rali yenyu, sasa wanaweza ita maandamano. Hey, babu, wataka kukuwa Raila? Hey, uko mbali na kukuwa Raila bro, uko mbali sana. Na nyinyi pia Wajaluo wa Kisumu, nyinyi ndio mliwacha, mlikubali hiyo jinga. Mkikubali tu haya, eti sasa watu wakuja watutengeneze maandamano Kisumu. Babu aite maandamano sasa, Kingpin ameita maandamano Kisumu juu ya polisi. Mimi nataka kuambia Oliver, mimi sikujui vizuri, lakini we ni kijana, we ni mtu ambao zingine amekomaa umenitangulia, lakini zingine wewe hujui mtu na deal na yeye. Babu atakuua na atasema government imekuua. Hao vijana mliorganize naye kukua na yeye close, atawafinya na aweke blame game kwa Raymond Omolo na aweke Raymond kwa Inspector General Police either wa Kisumu ama mkubwa wa DCI hiyo. Mimi najua Babu vizuri sana. Yeye atatafuta tu sympathy, bora Wajaluo anaweza bora anaweza pata sympathy atawakula. Na mimi nimekuambia Oleveti, ndugu yangu, kuwa smart. Atashinda na wewe kwa TV, atashinda nao vijana, dakika mwisho atawakula. Atatumia hata vijana wengine wawakule na aseme ni vijana wa Raymond Omolo ama wa polisi ndio amewaua. Huyo ndio mtu mnadili naye kwa media. Orengo, we ni mzee na kuheshimu sana, msiingize Wajaluo tena kwa upuzi. Yeah. Niliona jana jamaa anataka kukuwa board member, anataka kuchukua nafasi ya Raymond Omolo, anataka kukua nafasi ya Mbadi Opiyo Wandayi, nafasi ya Tandi, nafasi ya Uta ule anataka MP Central, sijui wapi, sijui ni Central, Kisumu Central ama wapi. Ako na shida na ana complain. Jamaa una complain bwana. Una complain. Nilikwambia Raila Odinga ndiye alikutushikilia. Ndio mtajua impact ya Raila Odinga. Raila Odinga ambao ulikuwa unaingia kwa matanga yake kama revolutionary, ukifanya mkono hivi eti Uhuru, wakina Uhuru wamekupea pesa, ukiingia kwa matanga Raila ukifanya mkono hivi ni wewe sasa ni kingpin. Utajua Raila Odinga ndiye alitushikilia sisi wote. Mtakuja kulia kwa hiyo matanga ya nani, utakuja kujua. Unajua Raila Odinga ndio alikuwa anamletea upuzi na anakusamea. Sasa hao watu wengine hawatakuspare. Either utachange ama change itakuforce uchange. Kwa sababu tuko na viongozi pia ya kutosa Luo Nyanza. Ulisema ODM ni ndimu, na mimi nauliza Wajaluo. Si jamaa alisema ODM sasa ni ndimu. Na kumbe wakikuja hiyo kulinda wananchi kwa stronghold za ODM, wanakuja na chama gani yenye si ndimu? Kwa sababu hiyo ndimu ndio Oburu Odinga ako nayo. Hiyo chama ndimu ndio Wanga na support. Hiyo ndimu ndio mimi na support. Hiyo ndimu ndio iko na Junet Mohamed. Hiyo ndimu ndio iko na Ali Hassan Joho. Hiyo ndimu ndio iko na Mbadi, iko na Oparanya na iko na kila mtu. Hiyo ndimu inamaanisha huyu jamaa anataka tu kustabilize na kuharibu imani ya Wajaluo, na washaweka mpango yao na kina Uhuru Kenyatta na kina Gachagua. My friend, Wajaluo wangu, Wajaluo wetu, fungueni macho. Fungueni macho. Huyu jamaa haja achieve ile kitu ameambiwa ama pesa amepewa na kina Uhuru Kenyatta na watu wa Mount Kenya achieve. Lazima make sure Wajaluo wamemwaga damu huko Nyanza. That's why bado anaita maandamano huko. Unaona? Kwa nini haiti hiyo maandamano Nairobi? Siku gani Raila Odinga alisema mimi nitakuja kupigana na mtu huko na nitaita maandamano huko Kisumu? Siku gani? Kama ni maandamano si anaanzia Embakasi East mali yako. Mali yeye ni MP. My friend. Na vijana ambao wanawake na Babu kutoka Kisumu hata Nairobi, mkuwe smart. Ya pili, ameonyesha ya kwamba hana haja na watu wajasoma. Babu ako na hata watu wamesoma hao, hana haja na hao, hajawahi wapea kazi. So mimi nawaambia Mkuwe smart. Na wachana kila siku Raymond Omolo. Ukienda kukojoa Raymond Omolo, nini nini Raymond Omolo ndiye anashika sijui vijana, ndiye amefanya. Ukitoka hapo pia Wandayi hajui ukitoka hapo ni Mbadi, ukitoka hapo Gladys Wanga, ukitoka hapo wewe utaki Kingpin nani, utaki mambo ya party leader Oburu Odinga hawezi kuwa kiongozi wako. Wewe mtu mmoja uko na vita mingi Babu Owino, uko na vita mingi na utatoboa hizi vita bro. Hizi vita utatoboa. Bro, change. Tunajua umesoma, tunajua wewe ni smart, lakini change. Raila Odinga hakuwa anafungua vita mingi hivyo. Fungua vita moja, usipigane kila mahali unataka tu wewe ndio kila siku wewe ndio unajua vita. Mutakuja kujua Raila Odinga alikuwa amekushikilia. Sasa hakuna mtu atakubembeleza. Sidhani kama Oburu Odinga atakubembeleza. Sidhani kama wakina Wanga watakubembeleza. Sijui kama kina Simba Arati watakubembeleza. Sidhani kama wakina Junet Mohamed na kina nani watakubembeleza. Mtu alikuwa anabembeleza watu ni Raila Odinga. Raila Odinga yuko. Hizo drama yote unaweka, hatutafuata hizo drama. Usasema ndimu ni ODM ni ya ndimu. Sasa watu wa ndimu wakuja kuandamania juu Kisumu ni supporters wa ODM. Wakuja waandamane. Hao bado wanajua kwa ODM, kumbe wewe ODM ishakuwa ndimu kwako. Wajaluo tumieni akili. Huyu jamaa amedharau watu sana, amedharau viongozi, amedharau kila mtu. Amedharau na yeye anaonanga yeye ndio smart sana. Eti hao wakina Mbadi wote, wakina Wanga, wakina nani si wazuri. Lazima watumie akili.